Bro niache.
Vipi ele president?
Nashukuru nipo salama, nashukuru mwanangu.
Aise, pole pole, nasikia homa homa huko ele president bana.
Homa homa mbaya sana bana.
Sasa hivi unajisikiaje? Ulikuwa hospitali huko ele president?
Anasikia beta kidogo, nimepewa dawa.
Aise, pole sana ele president.
Nashukuru mwanangu.
Sasa ele president, sijui kama una nguvu kidogo, ni kuache dakika kama moja tu hivi, kuna kitu kinatusumbua sana wambea hapa. Vipi tunasikia Jimmy ametolewa kwenye kinyang'anyiro bana, Wanjigi.
Ukiangalia vizuri tu haina sababu ya kutolewa, manake Jimmy tumezoea anapigwa vita.
Yes. Pole pole.
Tushazoea anapigwa vita, ila nitakwambia kwa ukweli sio IEBC,
Okay. Ni kina nani basi hawa ele president kama unawajua?
ni watu tu pale juu.
Wapi? Kwa rais kule mwenyewe, ele president mwenyewe yule ama?
Tunashuku kitu kama hiyo, tunashuku kabisa, manake I make sense kakangu kabisa.
Oh.
Sasa
Si pole. Sasa vipi mipango ni vipi sana sana wewe, kwa sababu umekuwa ukimpigia debe sana Wanjigi, sasa ametolewa ile president.
Wanjigi amenipa kazi bwana, sasa mi kazi yangu itaisha, manake kazi ndio ilikuwa ianze.
Si pole. Sasa vipi ile president, mbona usiende huku kwingine huku, baba mama wako kule, kuna UDA kule, hujapanga labda kuingia ingia huko ile president upige kazi ama
Hamna. Mimi ni mtu wa msimamo, nataka ni Kalonzo sasa. Nataka nianze kwa Kalonzo. Itakuwa mbaya sana kwa wakati huu.
So utasapoti mtu yoyote yule?
Tunaenda kotini, kazi yangu sasa ni kama itaisha.
Sasa ile president utasapoti kabisa, tuseme mahakama?
Hamna, mimi hata kura nitapigia nini governor na women rep na MP. Si kama nakubalika ama lazima upigie mpaka president.
Nafikiri sidhani, labda uamuzi ni wako.
Sio lazima.
Yeah. Haya ile president bana, pole kwa homa.
Nimeshukuru bro, ubarikiwe bro.
Haya, na unapumzika tu peke yako ile president, upweke nini nini?
Nimepumzika. Unajua kesho naenda Uganda.
Yaani upumziki na unafaa kupumzika, fatigue hiyo.
Nitalala sasa, nikifika Mombasa Uganda nitalala tena.
Okay, na unalala peke yako tu ile president, hamna mtu hapo pembeni kidogo?
Inabidi. Sasa nikienda hiyo direction sasa nitagonjeka zaidi. Sasa nitalazwa.
Uhondo uliothibitishwa ndani ya Milele FM.